Haya, asalamu alaikum. Nimepata comment kama hiyo hapo juu. Mmoja anauliza ili tui liwe zito kama ili langu nimefanya nini? Unakuna nazi zako mbili kavu, unatia ndani ya kifumbo kama hicho changu, unakamua kwanza, unatuja, yani unazi unaipress press hivyo, unaregesha nazi yako chini, unakamua. Hapo sijaweka maji hata tembe katika hiyo nazi yangu ndani ya kifumbo. Umeona hapo nakamua, unakamua mpaka inatoka tui hilo. Sasa ndo tui hilo bila maji. Watu wengi wameniuliza sana maswali kama hivi kuhusu tui langu, mbona linakuwa zito sana, unafanya nini? Haya, ukishakamua hiyo hapo, sijaweka maji kabisa katika kifumbo changu. Unatoa tui zito kama hivyo, unaweka kando kama hivyo. Alafu sasa unachukua maji kidogo, unanyunyiza maji kidogo, hauweki maji mengi. Haya, unaendelea kutuja nazi yako kama hivyo unavyoniona, una press kifumbo chako, kama una kifumbo, kama una mfuko, kama una kichungio, kichujio, sijui. Haya, una kile ambacho unatumia mwenyewe, lakini mimi hupenda sana kifumbo kama hicho changu, ama mfuko, nashonewa mfuko alafu unatumia hapo. Sasa nimepress press, imetoka sasa tui hilo lengine. Hiyo si ya pili, maji ya pili no, nimetia maji kidogo nikakamua na mimi na pale katika ile sufuria yangu nilokuwa nimeweka tui bila maji. Unabandika moto mdogo mdogo, unakoroga, unaliacha, usiachilie mkono. Nasema tena, ukiwa wapika tui lako usiliachilie mkono. Ukiliachilia mkono litakatika. Waona sasa langu lishaanza kuvutika, lishaanza kutokota. Likianza kutokota tutaona lavutika lenyewe kama hivyo langu. Haya, moto ni mdogo mdogo. Na hakikisha sufuria yako unatumia si sufuria ambayo unapikia nao pengine samaki nini, hapana, sufuria tu plain. Haya, mwaliona vile limekuwa zito, mwaliona si kuweka unga. Watu wengi wamewaangalia waona kamba inaeka unga, mimi siweki. Chakula changu cha nyumbani siwezi kuweka tui langu unga kabisa. Sasa hapo maharagwe yangu alikuwa shakauka maji, sasa natia lile tui langu zito, alikuwa shakauka maji yale ya pili ya nazi. Sasa unanyunyiza tui lako katika maharagwe yako, ndo maharagwe yanakuwa shata shata, ama chakula chako cha nazi kinakolea nazi vizuri, kinakuwa shata shata. Natumai nishawajibu maswali yenu. Mimi siweki tui langu unga kabisa, siwezi. Chakula changu cha nyumbani ambacho napikia family si cha biashara, siwezi kuweka unga. Muhimu ni upate nazi kavu. Maona maharagwe yangu haya yamekuwa shata shata guys. Yani ya maharagwe, yani upate na chapati, wali na samaki, yani upate na sima, lakini haya na leo nimepika na wali na chapati za ata.